Amana binuri lhuda wa ala alihi wa sahbihi alladhina hazu lfadaila abadan sarmada. Amma ba'd, tunaendelea kwa fadhili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mapumziko ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa darsa inayotaalaq na ahadith za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye kitabu tunachokisoma. Insha Allah leo tunaanza hadithi ya kwanza, hadithi namba 1. An Amiri lmuminina Abi Hafs Umar bn al-Khattabi bin Nufaili bin Abd al-Uzza bin Riyahi bin Abdillah bin Qurti ibn Razahi ibn Adiyi bin Ka'bi bin Luayi bin Ghalib al-Qurashi al-Adawi radiyallahu ta'ala anhu. Majina yote haya uliyosikia na yataja ndiyo nasabu ya Sayyidina Umar ibn al-Khattabi al-Adawi. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala wa ardahu, yeye anaitwa Abi Hafsi, baba yake Hafsa. Wanaosoma lugha ya Kiarabu wanajua Hafsa ni nini. Maana yake ni simba. Simba ana majina mengi, na hii ni kwa sababu taaddudul asma'i yadullu ala sharafi lmusamma. Kawaida, ndugu wasomaji, kitu kikiwa na kikubwa, iwe ukubwa wake ni kwenye uzuri au kwenye ubaya, hakiwi na jina moja. Ukiona jambo lina majina mengi, hiyo ni ishara kwamba hilo ni jambo kubwa. Sasa itabakia ule ukubwa wake ni upande wa kheri au ni upande wa shari, lakini kanuni ni kwamba jambo kubwa haliwi na jina moja. Nyote mnajua hakuna mkubwa kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndiyo mkubwa kuliko vyote. Tuliposali la asiri hapa, baada tu ya kunuia, tukasema usalli fardha al-asr lillahi ta'ala, kama ni hicho kifupi. Aliyenuia marefu alisema usalli fardha salati al-asr arbaa rakaatin mustaqbila al-qibla adaan ma'muman au imaman lillahi ta'ala. Alonuia kirefu kasema yote haya. Tutaeleza huko mbele nia ya wajibu, yani ukinuia kwa ajili ya kusali ni nini na nini kwenye nia yako ndiyo lazima ukizingatie. Yani unaponuia unuie vitu vingapi, ni vitu vingapi viingie kwenye nia yako ndo umefanya wajibu wako. Tutaeleza inshallah. Lakini kuwa na majina mengi kitu ni ishara ya ukubwa wake. Taaddudul asma'i yadullu ala sharafi lmusamma, na Mungu ndo mkubwa kuliko wote. Baada tu ya nia, usalli fardha al-asr arbaa rakaatin lillahi taala. Ukifika lillahi taala, kinachofuatia unasemaje? Baada ya nia unatamkaje? Allahu akbar. Hii inaitwa takbiratul ihrami, ni takbira ya kuhirimia. Maana yake nini takbira hii? Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi. Unafahamu? Yani kifupi, ukisema Allahu akbaru umesema Allah ni mkubwa zaidi. Sawa, Allah ni mkubwa zaidi, Ni mkubwa zaidi ya nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ni mkubwa zaidi ya nini? Ni mkubwa kuliko ni nini? Allahu akbaru min kulli shay, Mungu ni mkubwa kuliko kila kitu. Hakuna kitu hata kimoja ambacho ndiyo kikubwa kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana ya kusema Allahu. Waislamu, msomaji, ukitamka Allahu akbaru uwe unajua umesema kitu gani. Hapa umekiri kwamba vitu vyote unavyovijua na usivyovijua, vya mbali na vya karibu, vikubwa na vidogo, umesema hivi, Mungu ni mkubwa kuliko kila kitu. Ndiyo maana Allahu akbaru, akbaru min kulli shay, ni mkubwa kuliko kila kitu. Ndugu zangu wasomaji, mimi nafahamu, wa kullukum taarifuna jayidan, tokea umetoka kwenye tumbo la mama yako ukaja kuishi kwenye hii dunia mpaka leo ukiwa umekaa hapa, hebu nieleze, umewahi kuona kitu gani kikubwa zaidi ya mbingu? Yaani nieleze tu, ukitoa mbingu ya Mungu unayoiona, umewahi kuona kitu gani kikubwa zaidi yake machoni kwako? Ah, usione tabu, unaweza ukakitaja ukasema, mimi kwenye macho yangu nimewahi kuona hiki, hiki ni kikubwa kushinda mbingu. Umewahi kuona kipi? Ni kama kusema mbingu na ardhi ndiyo vitu vikubwa zaidi machoni mwako ambavyo umewahi kuona. Na Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoeleza uwezo wake, Allahu Maulana indama yadhkuru lana qudratahu wa qayyumiyatahu wa wahdaniyatahu, ad-dalilu al-awwal inma yadhkuru amra al-khalq. Mungu anapotaka kueleza uwezo wake, upweke wake, anataka kueleza Mungu nguvu zake, ushahidi mkubwa namba moja anaoutumia ni kitendo cha kuumba. Ukitaka kujua Mungu ni mmoja tu, dalili namba moja ambayo Mola mwenyewe anaitumia ni kitendo cha kuumba, kwa sababu hakuna aliyeumba chochote badala yake. Binadamu wote na majini, pamoja na tofauti ya elimu zao, hawawezi kumuumba hata nzi mmoja. Unanielewa? Amesema mwenyewe, innal ladhina tad'una min duni llah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu wa in yaslubhum dhubabu shay'a la yastanqidhuhu minhu dhawfa at. Anachukua mifano mingi, anasema antum ashaddu khalqan amisamau banaha, anataja mbingu. Usidhani hii mbingu ndiyo kubwa zaidi kuliko viumbe wengine wa Mungu. Mbingu mbele ya Mungu ni katika viumbe wake wadogo kabisa. La, mbingu ni kubwa machoni kwako wewe. Mwisho Allah ameagiza utizame mbingu, anasema afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila samai kaifa rufiat. Anataka Mungu uangalie mbingu ilivyojengwa, imetengenezwa, ma laha min furuj, wala huoni kuna dosari mahali mbingu. Lakini mbingu si kubwa kuliko viumbe wengine. Inabidi si tutajiwe mbingu kwa sababu kwetu ndiyo kubwa kuliko tulivyoviona, na nifahamu. Sasa Mungu unamtaja kwenye swala, unasema Allahu akbaru, Mungu mkubwa zaidi. Mkubwa zaidi ya nini? Ni mkubwa zaidi ya kila kitu. Allahu akbaru min kulli shay'in, Mungu mkubwa kushinda vyote. Jamani, mnanielewa? Na hayo maneno yaelewe sana msomaji, yanakuhusu sana. Ukisikia adhana inatoka Allahu akbar, Allahu akbar, na huyu muadhini anakutangazia Mungu mkubwa kuliko kila kitu, unafahamu? Hapo inakuwa Mungu ni mkubwa kuliko duka lako, inabidi ulifunge kwa sababu anatamkwa mkubwa zaidi.
Mungu ni mkubwa kushinda ofisi yako, unabidi ufunge ofisi kwa sababu ametamkwa Allahu Akbar. Na nielewa, ni dereva wa daladala wa gari, ukisikia Allahu Akbar hapo hapo paki mahali, ujue Mungu ni mkubwa kuliko daladala yako hiyo. Nenda mara moja ukazungumze naye. Allah ni mkubwa kuliko kila kitu. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni mkubwa kushinda vyote, Mungu hana jina moja. Tumesema taaddudul asma'i yadullu ala sharafil musamma, kukithiri majina kwenye jambo moja, jambo moja lina majina mengi ni dalili ya kwamba hilo jambo sio dogo, ni kubwa. Na Mungu ni mkubwa kuliko kila kitu. Mmenielewa? Ana majina mengi. Qur'ani imesema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Mungu ana majina, hasemi ana jina. Mungu anasema anayo majina mazuri, muombeni kwa majina yake. Huwa Allahu alkhaliqu albari'u almusawwiru lahu alasmaul husna. Ana majina mazuri Mungu, sio jina. Na hayo majina ya Mungu Qur'ani imetueleza, Mtume katuambia ni 99. Allah ana majina yasiyofahamika hesabu yake, kwa sababu dunia hii Allah kaweka makabila mengi sana, sio? Tuna makabila mengi hapa Tanzania, yanazidi 120 sijui. Kila kabila wanalo tamko, wanatamka wakimaanisha ni Mungu, sio? Kila kabila hapa duniani wana tamko lao, wakilitamka hilo tamko maana yake ni nini? Ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna samaki wa baharini, kuna ndege wa angani, kuna miti maporini, kuna wadudu wa ardhini. Kila tabaka, kila naui katika anwai almakhluqat wanalo jina lao la kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani inasema wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Kila kitu duniani kinamsabihi Mungu, wewe tu ndo hujui wanamsabihi vipi. Allah ana majina mengi. Sasa Umar ibn al-Khattabi, hii ndiyo nasaba yake hapa. Nasabu ya Umar ibn al-Khattab, tarjama, anaitwa Abu Hafsi, baba yake Hafsa, Hafsa binti Umar. Na mnafahamu Hafsa binti Umar aliolewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kabla wafati nabii, wakikutana Umar na bwana Mtume ni mtu na mkwe wake. Aliyeoa kwa mwenziwe Mtume ndo kaoa mtoto wa Umar, anaitwa Hafsa. Kwa hiyo hiyo ni kunia yake. Ukisema Abu Hafsin umesema kunia Saidna Umar. Na kunia wanaosoma Kiarabu kidogo wanajua al-ismu al-mabduu bi abid au ummin au ibni ala qaulin, ni jina linaloanzwa na neno ibnu, ibnu fulan, na neno abu, abu fulan, sio ni neno ummi katika baadhi ya kauli, ummu fulan, hiyo huitwa kunia. Kwa hiyo Saidna Umar kunia yake anaitwa nani? Abu Hafsi. Na neno Hafsi nimesema maana yake ni simba. Simba ana majina mengi kwa sababu naye ni mkubwa, malikul hayawanat. Kwa hiyo ana majina mengi simba. Jina lake mwenyewe anaitwa Umar ibn al-Khattabi bin Nufaili bin Abd al-Uzza ibn Riyah ibn Abdillah bin Qurti ibn Razahin ibn Adi bin Ka'bi bin Ghalibi bin Ghalib al-Qurashi al-Adawi. Hiyo yote ndiyo tarjama ya Umar. Umar anaitwa hivyo radhiyallahu anhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amridhie Umari. Na ni muhimu sana Waislamu mkamjua Umari ni nani. Umari ni mtu mkubwa, mkubwa sana, ni mkubwa kwa mengi. Yako mambo yanaitwa awaliyati Umar, yani kuna mambo hajawahi kufanya mwingine, wa kwanza kufanya ni Umar.
Yako mambo Omari ametangulia kuyafanya kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ziliposhuka aya zile za kuumbwa binadamu kwenye sura ya 23 inaitwa Suratul Mu'minin au Suratul Mu'minun. Ziko aya zinavyoeleza mtu anaumbwaje tumboni kwa mama yake. Walakad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin fakhalaqna an-nutfata 'alaqa fakhalaqna al-'alaqata mudgha fakhalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar. Maelezo haya makubwa mno ndiyo namna ulivyotengenezwa mule tumboni kwa mama yako. Alijalia Mungu ukawa ni manii, ni mbegu, ni maji. Yale manii baadaye Mungu akayabadilisha ikawa damu. Ilipotoka kuwa damu, Mungu akabadilisha damu ikawa nyama. Tumboni wewe ukawa ni nyama tu, wala hujulikani sura yako, wala hakuna ultrasound itakayokupima akajulikana mtoto wa kiume wala wa kike. Anajua Mungu tu, sababu wewe ni nyama tu. Kisha Allah ile nyama akaibadilisha tena ikawa mifupa, atwaru. Na kutoka step moja kwenda step nyingine ni siku 40 40. Siku 40 maji tu, siku 40 umebadilika umekuwa damu tu, siku 40 umegeuka umekuwa nyama tu, siku alafu ile nyama imefanywa mifupa. Fakasauna alidhama lahma, ile mifupa Mungu asema akaivalisha tena nyama. Sasa angalia mpango huu, wewe si ulikuwa nyama, alafu ile nyama Mungu kaibadilisha imekuwa mifupa, sio? Kisha hii mifupa imevishwa nyama. Hii nyama ya mara ya pili imetoka wapi? Unataka tuelewane hivyo? Ulikuwa mifupa, ulikuwa nyama, kisha Allah akageuza hiyo nyama ikawa mifupa, halafu hiyo mifupa ikavishwa nyama. Hii nyama ya pili hii imetoka wapi hii? Mwenyewe anasema thumma anshanahu khalqan akhar, hapo tena tukamleta tukamwanzisha akawa ni kiumbe mwingine kabisa, ni kiumbe mwingine, sio maji, sio nyama, sio mifupa, wala sio nini, khalqan akhara, akawa ni kiumbe mwingine. Ndio wewe ulokaa hapa. Wakati aya hizi zinashuka, wako waandishi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wanaitwa kutabul wahyi. Kutabul wahyi, waandishi. Si mnafahamu mtume wetu alikuwa hajui kuandika, anaitwa ummi, kwa alikuwa na waandishi wake. Mmoja kati yao ni Umar, tunamtaja hapa. Umar aliposikia imeshuka aya, mtume anasema fakasauna alidhama lahma, Umar anaandika na wenzake na wenzie wanaandika, walakad khalaqna alinsana min sulalatin min tin, wanaandika mpaka fakasauna alidhama lahman, wanaandika. Allah aliposema thumma anshanahu khalqan akhar, tukamtengeneza akawa kiumbe mwingine kabisa, si damu, si maji, si nyama, si mifupa tena. Sayyidina Umar yalimtoka maneno, yakamtoka maneno ghafla, akasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ameiona swarf iliyotendeka hapo ya ajabu sana, vipimo vilivyotumika hapa mpaka unafanywa kuwa kiumbe mwingine, si nyama, si damu, si mifupa, mpango wa ajabu mno. Omar akasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Mwenyezi Mungu, fundi sana wa kuumba, kazidi kheri Mwenyezi Mungu. Mtume kashangaa, akaambia Omari, maneno haya umeyajuaje? Andika hivyo unavyosema ndio Qur'ani inashuka hivi sasa, yaani hayo unayosema ndio Qur'ani yenyewe, andika. Wa kwanza kusema fatabarakallahu ahsanul khaliqina ni Umar. Ndio anasema asifi Umari, kana ra'yuhu muwafiqun bilkitab, ilikuwa mawazo yake yanalingana na wahai. Wakati mwingine anaposema Umari na wahai unasema kama Umar radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, ni Umar. Lakini Umar ndiyo mtu Aliingia kwenye dua ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume wakati wa dhiki dhiki zile za mwanzo mwanzo za utume aliomba dua Bwana Mtume akasema, Allahumma aizza lislama bi ahadi lumaraini, Mola na kuomba uutie nguvu Uislamu kwa moja kati ya watu wawili. Yani Mtume anatamani watu wawili wasilimu. Wa kwanza ni Umar bin al-Khattabi, wa pili ni Amr bin Hisham. Amr bin Hisham, hiyo jina hamlijui jina ili maarufu Abu Jahali. Wasilimu ili Uislamu upate nguvu. Dua hii ikaelekea kwa Umar bin al-Khattabi. Yule mmoja Abu Jahali mpaka kafa kafiri, yeye hakuingia kwenye dua hiyo, amepata bahati mbaya na amekufa kafiri. Abu Jahali lain amefariki pale Badri, katika vita vya Badri, amekufa kwenye vita vya Badri, amepigwa mkuki akaanguka chini. Abu Jahal alipoanguka chini, ametoka sahaba yule mfupi. Kulikuwa na sahaba wa Bwana Mtume, sahaba mkubwa sana, lakini mfupi alafu mwembamba, anaitwa Abdallah bin Mas'udi radhiyallahu ta'ala anhu. Akenda Abdallah bin Mas'udi, akenda akapanda juu ya kifua cha Abu Jahali, yani anamdhalilisha. Ni mtu mkubwa huyo, anamdhalilisha. Abu Jahali ametoa sauti, man hadha alladhi yajtariu alayya bimithli hadha, huyu ndo nani anapata jeuri ya kufanya hivi, anapanda juu ya kifua cha mtu kama ndo nani huyu? Akaambiwa innahu Ibnu Mas'ud, huyu ni Abdallah bin Mas'udi. Akamkejeli, akamwambia ya ruwaiya alghanam, ewe kichunga mbuzi, ewe kichunga mbuzi wewe, atajtariu birukubi ala sadri sharifi bimithli, umepata wapi jeuri wewe mchunga mbuzi kabisa, unapanda kwenye kifua cha mtu mtukufu mkubwa kama mimi, wewe mchunga mbuzi wewe. Kibri kikubwa sana, mpaka sana kufa. Akamwambia balligh sahibaka Muhammadin minni salam wa akhbirhu bi anna aba jahlin wa huwa fi sakarati mauti yashhadu annaka lasta mursala bal wa annaka kadhabu. Na kutuma mpelekee salamu bwana wako Muhammad, nenda na kutuma huyo mtume wako, kamwambie mimi nakuagiza umwambie Abu Jahal akiwa kwenye sakarati lmauti ameniagiza nikwambie, wakati anakufa kashaingia kwenye sakarati lmaut, anashuhudia kwamba wewe sio mtume, wewe ni mwongo. Nenda kamfikishie ujumbe. Yaani mpaka saa ya kufa na kifo kinauma, huyu jamaa bado anatangaza ukafiri, bado anatangaza ukafiri. Omar yeye alisilimu, alhamdulillah, alisilimu yeye. Omar ndiyo sababu ya Uislamu kuanza kutangazwa hadharani. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopewa utume, ilikuwa kazi ya da'wa anaifanya kwa siri kwenye Dari Nadwa. Kuna nyumba huko anajificha, anakuja mtu kumsikiliza kwa siri, kwa kuogopa shari ya Makuraishi hawa hawa. Aliposilimu Omar, halafu aliuliza, ya Rasulallah, anahnu ala alhaqi am haula, nataka nijue mimi ni sisi tuna haki au hawa hawa wanaokuzuia wanaokuudhi hawa. Na yeye alikuwepo muda mfupi tu katika wanaoudhi, yeye pia alikuwepo kule kule, lakini sasa kashakomboka, amekuja huku, anasema tuna haki sisi au hawa? Mtume akasema la, bal nahnu ala alhaq, haki ipo kwetu. Omar kamwambia Mtume, ukhruj, toka nje, toka nje useme wazi wazi, mimi mtume, uwaite watu hadharani, nataka nimuone mtu atakayetokea ukienda nje, na haja naye huyo mtu. Na Omar ni mashuhuri sana, wanawachuoni wa sira wanasema kana Omar yuhibbu an yamtika bisaifihi awalan kabla an yamtika bilisani. Omari alikuwa anapenda mkikutana muanze kuongea kwanza kwa panga kabla ya kuanza kufungua mdomo, yani anataka mdomo uchelewe.
Ni kama kusema salamu pia hiyo ni zile panga, ndio mnasalimiana pale. Sasa usiombe na wewe ungekuwepo zama hizo ukakutana na Omari na panga hujui kushika, mwenzako mnasalimiana kwa panga. Mtume katoka hadharani kuitangaza hii dini baada ya Omar kusilimu, ametoka nje. Walipomuona Mtume atoka nje, wale makafiri wanaona nyuma ya Mtume kuna watu wawili, kwanza kuna Omar, halafu kuna Saidina Hamza bin Abi Talib, ami yake Mtume, wako nyuma, na hao ni makomando. Ndo Mtume aliachwa akatangaza hii dini. Ni kama kwamba kusema sababu ya Uislamu kutolewa hadharani na watu kutangaziwa, sababu ni Saidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Ni mtu mkubwa, mtu mkubwa sana. Ikiwa hiyo haikutoshi, Saidina Umar ndiyo wa kwanza aliyeanzisha mtindo wa kuwasalisha tarawehe Waislamu jamaa kwa jamaa msikitini. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakati Ramadhani imefardhishwa mwaka wa pili wa Hijiria, na hili tumeshaeleza sana, Mtume alitoka kwa ajili ya qiyamu laili, qiyamu Ramadhani, akaswali siku ya kwanza rakaa 8 Mtume. Na tunafahamu Mtume alikuwa hazidishi kwenye kisimamo cha usiku ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Mtume alikuwa hazidishi rakaa 11. Kwa sababu nielewa, rakaa ngapi? 11 tu. Rakaa 8 ndiyo hicho kisimamo cha Ramadhani na rakaa 3 ni witri. Maisha ya Bwana Mtume Muhammad, kisimamo cha usiku ni rakaa 11. 8 ndio hizo ambazo mnaita tarawih, sio? Tarawih sio jina lake, inaitwa kiamu Ramadhan. Imeitwa tarawih liannahum kanu yatarawahuna ba'da kulli rak'ataini, walikuwa wanapumzika watu baada ya kila rakaa mbili wanapumzika, sio? Tarwihan, yale mapumziko ndio yakafanya ikaitwa salatu tarawih, lakini Mtume aita kiamu Ramadhan, rakaa 8 na witri rakaa 3. Na Mtume akaja zake kusali, amesali Mtume akatahamaki nyuma, kuna watu kama hivi wanamfuata. Siku ya kwanza akaja, siku ya pili, haya, siku ya tatu Mtume hakuja. Kuna riwaya anasema na siku ya tatu alikuja, ala alqauli dhaif, lakini chukulia Mtume hazikuzidi siku hizi tatu kusalisha watu tarawih msikitini kabisa. Akasali zake nyumbani. Akaulizwa, lima lam takhruj ya Rasulullah, mbona hukutoka tena? Mtume akasema, khashitu an tufradha alaikum, sikutoka tena kwa sababu nimeogopa ningeendelea kutoka hii swala ya tarawehe ingekuwa sio sunna, ingefaradhishwa na Mungu ikawa nayo ni faradhi. Kwa hiyo faradhi zingekuwa sita, zile swala tano na faradhi nyingine Ramadhani, swala ya tarawehe. Kwa hiyo nimekuhurumieni, ndio maana sikutoka. Na Mtume hajatoka tena mpaka leo kusali msikitini tarawehe, hadi hivi ninavyoongea hajatoka, sababu si hayupo. Sali siku tatu basi, sawa. Omar alikuwepo wakati Mtume anasali rakaa 8 na anamjua na amemuona. Jamani, mnanielewa? Watu wakawa wanasali kiamu Ramadhani, kila mtu wawili hapa, mmoja hapa, mutafarriqin, kila mtu na sehemu yake. Mtume kafa, kaacha hali hiyo, hakuna jamaa ya tarawehe msikitini mpaka Mtume kafa. Na kwa bahati nzuri hili wanakubaliana wanachuoni wote duniani, hakuna aliyepinga hili la kwamba Mtume kaacha anakufa, hakuna jamaa ya kiamu Ramadhani wapi? Msikitini. Imekuja khilafa ya As-Siddiq Al-Faruq, As-Siddiq Sayyidina Abubakar bin Abi Quhafa, wakati wa siada na kiada ya Sayyidina Abubakar ambaye jina lake anaitwa Abdallah bin Uthmani. Abubakar jina lake anaitwa nani? Abubakar bin Uthman. Abubakar ni kunia, Abubakar ni kunia. Ana kunia moja Abubakar, anazo lakabu mbili. Lakabu ni mbili. Lakabu, mnajua lakabu wasomaji? Mmewahi kusikia lakabu? Lakabu ni jina.
Huitwa mtu kwa lengo ama la kumtukuza au kumdhalilisha. Leo mnaweza mkaita kama jina la utani, it's a nickname, sio kama jina la utani. Na ajabu ni kwamba hayo majina ya utani ndio huwa yanakuwa maarufu kweli kuliko yale majina mengine. Wewe sasa hivi anza kumpa mtu lakabu, mwite bana, wewe kwanza leo utaitwa spoku, spoku ya baskeli. Usipokuwa makini ataitwa spoku mpaka jina lake alitosikilizwa tena, anaitwa spoku. Abubakar ni kunia, jina lake ni Abdallah bin Uthmani. Halafu lakabu ni mbili, anaitwa As-Siddiqu, ndio mtoto Abubakar Siddiq, sio? Anaitwa Siddiqu, na mwanzo wa kuitwa Siddiqu ni kwenye kadhia ya Isra na Al-Mi'raji, pale anaitwa As-Siddiq. Lakini kabla ya hapo alikuwa anaitwa Al-Atiqu. Anaitwa nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitokea Abubakar anamkaribisha, ambia marhaban bil Atiq, karibu karibu Atiq. Jina lake ni Abdallah bin Uthman, halafu baba yake anaitwa Uthman bin Abi Uthman. Sasa kuni ya baba yake ni Abu Kuhafa, Abubakar bin Abi Kuhafa. Wacha mambo hayo. Omar radhiyallahu ta'ala anhu amekaa Abubakar katika khilafa baada ya Mtume, si aliingia Abubakar? Si mnafahamu hivyo? Abubakar hakufikisha miaka 3, ameongoza Uislamu miaka 2 na kitu, sanatani wa shai, takriban miaka 2 na nusu Abubakar alifariki dunia. Na ulama wa tarikhi wanasema toka Bwana Mtume Muhammad amekufa, Abubakar aliingia maradhi, kile kihoro kile, alipatwa na kihoro cha uchungu, akaanza kudhoofika na hakuendelea kuwa imara, aliendelea kudhoofika mpaka alikufa. Lile lile joto la kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale watu mapenzi kwa Bwana Mtume alifika hapo. Wengine walihama Madina. Sayyidina Bilali aliondoka Madina alipokufa Mtume, muadhini wake Bilali aliondoka, alisema lastu astati'u an amkutha fi baladin laysa fihi rasulullah, lastu laysa yumkinuni an akuna fil madinati wa laysa fiha rasulullah, siwezi mimi, siwezi kuishi Madina na wakati Mtume hayupi kwao. Amekufa Sayyidina Abubakar Siddiq, aliingia nani? Aliingia Umar ibn al-Khattab baada ya Abubakar Siddiq. Alipoingia Umar, mambo mengi yamefanyika wakati wa Umar. Moja katika hayo, yeye ndo alomuamrisha Ubay bin Ka'bi, ambaye Mtume Muhammad katuambia akaraukum likitabillahi Ubay bin Ka'bi, mtaalamu wenu wa Qurani ni Ubay bin Ka'bi, alikuwa msomi sana wa Qurani. Akamwamrisha Ubay bin Ka'bi kusalisha watu rakaa 20. Na nielewa? Rakaa 20 mwanzo wake sio kwa bwana Mtume, mwanzo wake ni kwa nani? Sayyidina Umar. Wakapanga watu safu kama wanavyopanga leo kuswali rakaa 20 kama leo. Hapa kuna maswali mengi sana hapa. Kwani Sayyidina Umar hajui kama Mtume kaswali rakaa 8? Kuna swali la kwanza hilo. Pili, kwani Umar hajui kama Mtume hakusalisha watu jamaa tarawih kabisa? Aliona, kwa sababu alikuwepo wakati wa Mtume, zaka 8 za Mtume aliziona, na watu kusali kila mtu pake. Omar kaona, yeye ndo wa mwanzo kutaka watu wasali rakaa 20, na tunaendelea mpaka leo, kwa sababu sisi leo hatuzijui rakaa 8 za Bwana Mtume Muhammad, hatuzijui vizuri kuliko Omar. Omar anajua vizuri rakaa 8 za Bwana Mtume sallallahu, alikuwepo, lakini ameweka 20, sali 20. Na mimi nawashaurini mabwana yote darasani hapa, tarawih swalini dakika ngapi? Swalini 20, na witiri msali 3. Na washauri hivyo. Sasa kuna watu huchukua advantage hapa kwenye rakaa 8 hizi, akasali rakaa 8 na rakaa 8 zenyewe la ilaha illa Allah ni alhamdu na kul huwallahu, alhamdu inna atainaka alkauthar fasal. Na tena wanaosali tarawih, jamanini msikilizeni, Maimamu wa tarawehe misikitini mmewagawa mafungu mawili. Kuna imamu mnamwita fuso fuso, na kuna imamu anaitwa trekta, lile katapila. Fuso mnalijua, nusu saa kamaliza, na sura ni Alhakum na kul huwallahu, na kuna saa mpaka unahisi hivi kasoma huyu, manake kabla hujamzingatia kasharukuu, kasharukuu. Hii ndo rakaa nane za Mtume kweli hizo? Mtume rakaa zake nane, la tasal an husnihinna wa tuli rukuihinna wa tuli sujudihinna. Rakaa nane za Mtume usiulize uzuri wake, usiulize ilikuwa anarukuu kwa muda mrefu namna gani, usiulize alikuwa anasujudu Mtume kwa kiasi kipi, kisimamo cha kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yaqumu hatta tatafattara kadamahu sharifatani, mpaka miguu ya Mtume inavimba kwa kisimamo, damu imeshuka miguuni, miguu inavimba, sallallahu alayhi wasallam. Wewe sikwambii kama umewahi kuvimba miguu, hata kuwasha ya kwako hujawahi hata ikawasha kidogo, kwa kuwa umesimama sana, au sio? Tap tap fuso lile mara moja tu, saa 3:15 na tarawih imekwisha. Rakaa nane za Mtume hizi, tuko kwenye rakaa nane za Mtume, za Mtume. Watu wanaenda zao nje, kwenda kuangalia mpira. Kuna ligi kuu inaendelea sasa hivi, angalia mpira. Khattabi bin Nufaili bin Abdul Uzza bin Riyahi bin Abdillah bin Qurti bin Razahi bin Adiyi bin Ka'bi bin Luayi bin Ghalibi Al-Qurashiyi Al-Adawi. Ukimtaja Omar umtaje angalau hapa, ndio nasabu yake hiyo. Yeye Omar radhiyallahu ta'ala anhu, Mungu amridhie Omar, anasema sami'tu Rasulallah, nilimsikia Bwana Mtume. Omar anasema sasa una wasiwasi gani tena ukisikia Omar anasema nimemsikia Mtume? Si una, upate wasiwasi ukisikia mie nasema nimemsikia Mtume hapa kidogo uone shaka kamsikia Mtume tena pale upate shida kidogo. Au mara umemsikia huyu mpenzi wangu Sheikh Gwawa akwambia mimi nimemsikia Mtume bwana. Sasa ukae uulize huyu bwana huyu Mtume kamsikia huyu? Kwa sababu hata waliomsikia Mtume, waliowasikia waliomsikia Mtume, waliowasikia waliowasikia Mtume, na hata harufu yao hakuwaona. Lakini ukisikia Omar anasema sami'tu Rasulallah, nimemsikia Mtume wa Mungu, basi wasiwasi umeondoka. Ni sahaba wake, ni msaidizi wake Omar, ni mkwe wake, kaishi naye, kapigana Omari nyuma ya Bwana Mtume kwenye safu za vita zote, vita zote alizopigana Mtume Muhammad, Omar yupo, ni katika askari wa hali ya juu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Omar yupo, anasema nimemsikia Mtume. Kwa hiyo sio na wasiwasi, amesikiwa na mtu afaaye kumsikia, nanifahamu. Omar amemsikia Mtume anasemaje? Yakulu, nimemsikia Mtume anasema innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilaihi. Omari kamsikia Mtume anasema hivyo. Hadithi hii kabla ya kuifasiri daraja lake ni muttafaqun alaihi, muttafaqun alaihi, na tutaeleza vizuri. Ukisikia neno muttafaqun alaihi ndiyo nini, tutaeleza daraja ya hadithi ni muttafaqun alaihi, muttafaqu ala sihhatihi, yani pemewafikiwa, pemekubaliwa juu ya kusihi kwake hadithi hii. Sio tu kukubali itifaki, kukubali la, Iko maana ya kuambiana muttafaqun alaihi. Ukisikia hadithi muttafaqu alaihi, maana yake wamepokea watu hawa wawili, Imam Bukhari na Imam Muslim. Rawahu, wamepokea hadithi hii Imam almuhaddithin, viongozi wawili wa elimu ya hadithi, viongozi wawili wakubwa kwenye elimu ya hadithi. Wa kwanza ni Abu Abdillahi Muhammad bin Ismaila bin Ibrahima ibn al-Mughira bin Bardizbah al-Ju'ayfi al-Bukhari. Wa kwanza ni al-Imamu al-Bukhari, wa kwanza ni imamu kapokea hadithi hii. Na ukifungua Sahihu al-Bukhari, hii ndiyo hadithi ya kwanza katika Sahihu al-Bukhari. Hadithi namba 1 ni hii inayosema innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Lakini si huyo tu, amepokea pia hadithi hii Abul Hussein, Abu al-Hussein, Abu Abdillah, amepokea Abul Hussein Muslimu ibn al-Hujjaji ibn al-Hajjaji bin Muslimi al-Qushairi an-Naisaburi. Al-Imam Muslim naye kapokea. Kifupi cha maneno, hadithi imepokewa na Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Wamepokea wapi? Fi sahihaihima, kwenye sahihi zao mbili, Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Allataini, Sahihu Bukhari na Sahihu Muslim ndiyo sahihi mbili ambazo, au ndiyo vitabu viwili ambavyo huma asahu kutubi alkutubil musannafa, ndiyo vitabu sahihi zaidi vilivyotungwa kuwepo hapa duniani baada al-Qur'an al-Karim. Madhehebu ya Ahlu Sunna wal Jamaa tunavyoamini, baada ya Qur'an al-Karim vitabu vinavyofuata kwa usahihi ni Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Kama nilivyosema katika Sahihu al-Bukhari, innamal a'malu binniyati ndiyo hadithi ya kwanza. Hadithi namba 1 ukifungua Sahihu al-Bukhari ni hadithu innamal a'malu binniyati, lakini ni hadithi ya 1908, hadithi nambari 1908, 907, 1907, 1907 ukifungua Sahihu Muslim. Kwenye Sahihu Muslim ni hadithi ya 1907. Katika Sahihu al-Bukhari ni hadithi ya ngapi? Namba 1. Ndiyo hadithi ya kwanza kwa darasa yetu ya leo inosema innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Kabla hamjasoma hadithi ya pili, nataka kueleza kidogo. Alkalamu fi awwal alhadithi innama ala taqdiri alidafa, hudhifa almudafu wa uqima almudafu ilayhi maqamahu. Aya maneno innamal a'malu binniyati. Sasa utaelewa vipi? Hakika matendo ni kwa nia, na matendo hapa ni ibada. Tulisema toka darasa ya kwanza tofauti kati ya ibada na ada. Kinachotenganisha ibada na ada ni kitu gani? Ni nini? Ni nia. Ni nia. Ibada inataka nia, sio ada unafanya bila kunuia. Sasa ambiwa hakika ibada ni kwa nia, ndio umeongeaje? Ukisema hakika si vingine, ibada ni kwa nia, al-a'malu binniyati, matendo ni kwa nia, ndio umesema kitu gani? Hapa kuna hadfu. Takdiri ya maneno innama sihhatul a'mali binniyati, hakika kusihi ibada ni kwa nia. Ili ibada isihi iwekwe nia. Mnanielewa hivyo? Innama sihhatul a'mali binniyati, hakika kusihi ibada zote kunategemea nia, ni kwa kuweka nia. Na Aniyatu ni uwingi wa neno nia. Aniyatu ni jamu tashih. Jamu jamanini, wengine hapa nawajua mnasoma Kiarabu. Jamu ziko hizi, yani uwingi. Kiarabu tofauti na lugha nyingine kama Kiingereza na Kiswahili na lugha nyingine. Naam, kwenye Kiswahili kuna umoja na uwingi, au sio? Kuna umoja na uwingi. Kiarabu ni tofauti. Kizungu, Kiingereza kuna umoja na uwingi, yani kuna singular, kuna single form na plural form, au sio? Tu. Lakini Kiarabu sio hivyo. Kiarabu kuna umoja, kuna uwili na kuna uwingi. Umoja ni al-ifradu, ni mufrad. Halafu uwili ni muthanna au tathnia. Halafu kuanzia tatu kuendelea ndiyo uwingi. Nanielewa? Yaani kwenye Kiarabu mkiwa wawili hamuitwi wengi, mnaitwa wawili. Bighadhi nadhar, ukiwacha ile hadithi inayosema al-ithnan al-ithnani fasaida jamaa, kuhusiana na mambo ya swala, wakianzia watu wawili na zaidi, hiyo ni swala ya jamaa. Na nielewa hivyo? Yaani jamaa inaanza na watu hao wawili. Kwa mujibu wa sayansi ya lugha, wawili hawaitwi wengi. Wengi lazima waanzie wangapi? Watatu. Watatu. Kwa hiyo kuna mufrad, kuna muthanna na kuna jamu. Na nifahamu ninaposema? Naam. Aniyatu ni uwingi wa neno nia, yani niyatu, niyatun ndiyo singular, ndo mufrad, sio nia moja. Nia moja inaitwa niyatun. Zikiwa nia nyingi zinaitwa niyatu, na hii ni jamu muannath salim, inaitwa jamu tashihi. Sababu jamu kuna mbili, kuna jamu tashih na kuna jamu taksiri. Kuna jamu tashihu na kuna jamu taksiri. Sifundishi lugha, lakini nataka tuelewane hapa. Sasa hii aniyatu ni jamu tashih, ni jamu muannath salim. Kwa maneno rahisi ndiyo uwingi wa neno niya. Ikiwa moja huitwa niya, niyatun, nyingi zinaitwaje? Aniyatu. Hakika si vingine. Wa hadha alkalamu mahsurun biadati hasrin innama, haya maneno yamedhibitiwa, hakuna namna yoyote nyingine. Maneno ni kwamba haitosihi ibada ila kwa nia, wala hakuna maneno mengine. Hili neno nia ambalo wingi wake niyatu ndio nini? Nia ndo kitu gani? Ndo nini? Kwani madude haya nia ndo kufanyaje? Mnajua kama nia ni tamko la Kiarabu, kalimatun arabia, ni neno la Kiarabu, sio? Na sisi tunasoma tunataka tulilete kwenye lugha zetu ili tuelewe, au sivyo? Sasa nia ndio nini? Ulama wametuambia niyatun, kalimatun niya maanaha bijanibi lugha alqasdu mutlaqa, alqasdu mutlaqa. Neno nia ni kukusudia tu, chochote utakachokikusudia tu ndio umenuia. Sawa, kiwe cha ada kiwe cha ibada, madhali umeingiza kusudio hapa. Mimi sasa hivi nakusudia kula, umenuia. Nakusudia kulala, umenuia. Nakusudia kusafiri, umenuia. Utakalo kusudia ndio nia upande wa lugha, alqasdu mutlaqa. Upande wa sharia na hasa sada Shafiia, ni muhimu mkajua Afrika ya Mashariki, East Africa na kidogo Afrika ya Kati, unasema East and Central Africa, sio? Madhhabi kubwa sana, madhhab yenye wafuasi wengi mno Afrika Mashariki ni madhhabi Shafii, ni madhhab. Ingawa kuna watu wako madhhabi ya Shafii na wala hawajui, yaani mtu hajui yuko madhhabi gani, sio? Ukimuuliza mwambia bana, kwani mtume aliacha madhehebu? Mtume alikuwa madhehebu gani? Uvivu wa kusoma una hatari nyingi sana, una hatari nyingi sana. Tunasoma sisi hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Hadithi hizi walizisoma maimamu.
Hadithi za Mtume amezisoma Imam Muhammad bin Idris Shafii, amezisoma Imam Malik bin Anas, amezisoma Imam Al-Azam Abu Hanifa Nu'man bin Thabit, amezisoma Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anil jamii rahimahumullah. Wamesoma hadithi, wameelewa tofauti. Chimbuko la haya madhehebu mengi ni tofauti ya uelewa, maana Mungu ametuumba ili tutofautiane. Tunaelewana? Sasa hadithi namna alivyoielewa Imam Shafi utakuta tofauti kabisa na alivyoelewa Imamu Malik. Sawa? Imam Malik ameelewa hadithi ya Mtume inayosema hivi, almau tahurun la yunajisuhu shay'un, maji yote duniani ni tahara, maji ni tahara na hayanajisishwi na kitu. Maji hata yaingie nini, hamna yawi najisi, kwa sababu Mungu anasema, Mtume anasema la yunajisuhu shay'un. Imam Shafii anasema kweli maji hayanajisishwi, lakini yawe kullataini. Sawa? Anasema Shafii, na katika riwaya aliyopokea mwenyewe, idha balagha almau kullataini lam yahmil alhabal khabath, wa fi riwaya la yanjuzu, la yanjuzu, maji yakifika kullataini hayanajisiki. Maana yake ikiingia najisi haiathiri. Unanielewa? Uelewa tofauti wa hadithi za Bwana Mtume, uelewa tofauti wa nusus ayatin quraniya wa hadithi nabawiya, ndiyo chimbuko la madhehebu. Unanielewa? Na waliotofautiana kuelewa sio mimi na wewe, ni watu wakubwa, hao maimamu. Ndiyo maana ya madhehebu. Unanifahamu hivi? Sawa. Kwa hivyo nia maana yake nini? Qasdu shay'i ni kukusudia kitu, kukusudia kitu makrunan bifi'lihi au muqtarinan bifi'lihi. Nia ni kukusudia kitu, lakini hili kusudio likutane, liambatane na tendo. Hicho unachokikusudia, ukishakikusudia unakikusudia na hapo ufanye. Nanielewa? Ndiyo maana ya nia lada jumhuri Shafiia. Hiyo ndiyo nia kwa taarifu ya wana, ndo definition kutoka kwa wanachuoni. Hiyo ndiyo nia. Kisha wametofautiana wanachuoni wetu sisi. Je, hii nia ni sharti kwenye ibada au ni nguzo kwenye ibada? Nia inakuwa ndo nini? Ni shartun fi sihhati sala au ni ruknu min arkani alibada? Ni nguzo au ni sharti? Na hilo pia ni tofauti. Sasa kwa maslahi ya wakati sitaki kueleza kuchambua tofauti zao, lakini ni muhimu mjue Muislamu anapoabudu anatakiwa kufanyaje? Anatakiwaje? Mimi siwasikii, naona kama mnasinzia kwa sababu mnataka nisikie kwenu. Muislamu akiabudu anatakiwa vipi? Anatakiwa kunuia. Ukifanya ibada na hunui, ibada yako batili. Sawa sawa kama utashika madhhabi ya kwamba ile nia ni sharti, na sawa sawa kama utasema ni nguzo, lazima ibada ifunguliwe na nini? Na nia. Ndiyo maana ya innamal a'malu binniyati. Cha mwisho kwenye hadithi hii, hadithi hii inayo sababu, yani Mtume alisema haya maneno kwa sababu hayakutoka tu haya maneno, innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. La, kipo kisa kilitokea, ndiyo Mtume akasema haya maneno. Jamani, mnanielewa? Sahaba mmoja alimpenda mwanamke, alimpenda mwanamke anaitwa Ummu Kais. Huyo alopendwa anaitwa nani? Ummu Kais. Sahaba alipenda. Useme na masahaba nao wanapenda. Ala, watu na wao walipenda wakaoa wakapata wake zao kwa kupenda. Unanielewa? Tofauti yako wewe na masahaba ni utukufu wao tu. Wewe huwezi kuwa na utukufu kama wao, au sio?
Wewe unamtamani Mtume sallallahu alayhi wasallam, wenzako wameishi naye, unalingana nao? Hauwezi kulingana nao. Unanielewa? Sijui, huwezi kulingana nao. Yule sahaba amempenda Ummu Kais, alhamdulillah, ila tu uwe na adabu, usiseme amempenda yale mapenzi yetu ya miaka hii ili upite uzinzi. La, amempenda na tunataraji kuwa baada ya kuwa akampenda, na huyu ni sahaba anataka kumuoa, na maneno kwenye habari hiyo yanaeleza hivyo. Alimpenda na akaenda kumposa Ummu Kais. Faabat Ummu Kais an tatazawajahu, Ummu Kais akakataa, akasema mimi sitaki unioe kama hutaki kuhama kama alivyohama Mtume sallallahu alayhi wasallam akenda zake Madina, wewe bado upo hapa Maka hujahama. Kama huhami kumfuata Mtume sikutaki. Sharti ya wewe kunioa lazima uhamie Madina. Yule bwana baada ya sharti hili kutoka, haraka alihamia Madina. Kupenda sio jambo la mchezo. Kupenda, Waislamu wenzangu, kupenda ni nguvu. Almahabbatu quwa, love is a power. Mapenzi ni nguvu ambayo inaweza kukufanya ukafanya mpaka usichokipenda, madhali unajua unamridhisha unayempenda. Nataka mnielewe hivyo. Mapenzi ni nguvu kubwa, inaweza kukupelekea ukafanya mpaka ambacho hutaki. Ukifahamu tu kama hiki nikikifanya ninayempenda anaridhika, mapenzi yatakufanya ukifanye. Wazee wetu zamani, kulikuwa zamani hakuna mambo haya ya simu, au sio? Hakuna mambo ya teknolojia, hamna. Basi utamkuta bwana babu zetu, bwana mkubwa mmoja anakaa Kariakoo, lakini kashapata habari kuna bibi amempenda huko, bibi yetu anakaa Mwandege kupita Kongowe, hana baskeli. Babu yangu zamani usafiri wa mtu mwenye uwezo ni baskeli, sio rale. Zamani ilikuwa rale, wengine vijana hamjui rale, rale iko zamani, afu ikaja Phoenix. Hana. Unaweza kumuona mzee watu watembea hapa kwa mguu mpaka Mwandege, wallahi nakwambia, anatembea kwa mguu anakwenda Mwandege kumfata bibi yangu ule Mwandege, wala haumii anaona raha tu, na pengine njiani anaimba nyimbo nyingi sana, anamfata bibi Mwandege kule. Unaweza ukadhani kama wako wengi, yuko peke yake anaimba, anaenda Mwandege kwa mguu. Na yule bibi kule Mwandege, wazee wa zamani, anaweza akapika chakula bibi kule Mwandege, akakiweka vizuri kwenye bakuli au sahani, akakivalisha kitambaa kizuri sana, akaweka na kawa, limeandikwa lile kawa lina maneno. Wengine vijana wadogo hamjui kawa hapa, siku hizi mmezaliwa kuna mautpoti tu. Za wazee wetu zamani kuna kawa, lile kawa peke yake kabla hujala unaanza kushiba, limeandikwa lile. Njaa inaanza kuondolewa kwa kawa kwanza, lina maneno lile, limeandikwa tulia tule mpenzi, kukukosa mimi siwezi. Sasa si unaanza kushiba kabla hata hujala. Chakula kimeandaliwa na mtu hawezi kukukosa. Sasa unaachaje kushiba? Utakuwa na roho mbaya. Wazee wa zamani hao, mambo ya zamani mazuri sana. Siku hizi mambo mengi mabovu, mabovu kabisa. Na nyie subirini tu, mimi nakwambia Mwenyezi Mungu atupe umri, miaka 30 40 ijayo, kama tuko hai, mtazama binti zenu hawajui kupika hata chai, hawajui kupika chochote. Siku hizi wali unapikwa na mashine, nazi inakunwa na mashine, nyama buchani inakatwa na mashine. Siku hizi mpaka kuna mashine ya kupika ugali. Yeye kakaa na chati, mashine inapika ugali. Kufua kwa mashine, kuna washing machine, au sio? Kazi yake yeye simu na kuchati, kucha ndefu kama shetani rajimu, hajui kupuliza moto apike, itatoka makeup kwenye uso. Ameweka makeup kapaka hapa madude hapa shingini, kapaka mpaka kiu ya viatu hivyo usoni. Subirini miaka 30, wajukuu zenu au watoto wenu watakuwa hawajui jikoni kunatakiwaje. Mambo yalikuwa zamani.
Bibi akipewa mchele na nazi akianza kuupika, nyumba ya sita kule taarifa inafika, kuna mahali kunapikwa wali, au sio? Naamu, mtaani leo kuna wali unapikwa. Leo wapi inapika mashine hiyo? Mashine ukishatia mchele na maji ndio itachuja mchanga uende chini huko na nini hivyo, hajui kitu maskini. Mapenzi ni nguvu. Ukitaka kujua kama mapenzi ni nguvu, wamekubali wanadamu kutoka roho zao kwa ajili ya kuinusuru dini yao na mtume wao. Wanampenda Mtume Muhammad, wamekubali kufa. Unadhani kufa jambo jepesi? Sio kufa jambo rahisi, lakini kuna watu wamekufa kwa mahaba ya dini yao. Bora wafe wao dini iendelee, bora wafe wao mtume abaki hai. Na bora sisi na wewe ulokaa hapa, bora umewekwa zama hizi, bora upo zama hizi. Ungekuwa zamani wakati wa masahaba na roho yako ndo hiyo hiyo, ungekuwa unatimua mbio tu, wala vita moja hata moja uende ukafe. Tumeelewana hivyo? Jamaa alipoambiwa na Ummu Qais, hutonioa ila kwa sharti uhamie Madina. Tuko pamoja? Sahaba alihamia Madina ili ampate nani? Ampate Ummu Qais. Na masahaba wenzie wakawa wanamtania, wanamwita Muhajiru Ummi Qais, wanamwita Muhajiru Ummi Qais, huyu muhamaji wa Ummi Qais. Na alimuoa, alimpata Ummi Qais, hakuhama bure, alimpata Ummu Qais akamuoa. Alhamdulillah. Ndiyo Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, akasema innamal a'malu binniyati, hakika si vingine ibada zote ni kwa nia, ndo zitaswihi. Wa innama, na hakika si vingine, likulli mrii manawa, atapata kila mtu alichokinuia. Kila mtu alichonuia ndiyo atakachopata. Naam. Akaendelea Mtume akasema, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, mtu yoyote ambaye kuhama kwake kutoka Maka akenda Madina, alichokusudia kwenye kuhama huku amemkusudia Mungu na Mtume, uhamaji wake utalipwa ya kwamba kamkusudia Mungu na Mtume, ndio atakavyolipwa. Waman kanat hijratuhu lidunia, mwingine kama kahama kwa ajili ya dunia, amejua Madina kule kuna biashara nzuri sana zinauzwa kule, kwa hiyo nakwenda Madina na hama nikafanya biashara. Au imraatin, au kahama kwa sababu ya mwanamke, adunia yusibuha au imraatin yankihuha, kama kahama kwa ajili ya mke atamuoa, kama kahama kwa ajili ya dunia atapata dunia. Fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, kuhama kwake kutazingatiwa kwa hiyo sababu iliyompelekea kuhama, utazingatiwa kwa Mungu na ndiyo ulipwe kwa ile nia yako ya kuhama. Ulihama kwa ajili ya Mungu na Mtume, utalipwa thawabu. Umehama kwa ajili ya Mungu na Mtume. Ulihama ili ukatafute biashara, utazingatiwa umehama kwa ajili ya biashara. Umehama ili ukampate mtoto wa kike mzuri, utazingatiwa umehama kwa ajili ya mtoto wa kike mzuri. Semaje, mnanielewa? Innamal a'malu binniyati. La mwisho katika hadithi hii nililieleza juzi hapa, masala ya kutamka nia na kutoitamka. Tunaelewana? Naam. Mtume katufundisha tu, kasema innamal a'malu binniyati. Mtume hakutuambia sisi nia tutamke au tusitamke. Waislamu mnanielewa? Haiko hadithi iliyosema Mtume anasema mkifanya nia tamkeni au msitamke. La, Mtume hakutuambia hicho kitu. Achilia mbali kuwa hakutuambia nia ni kitu gani, yeye kasema innamal a'malu binniyati. Wanaotueleza nia ni nini ni ulama wetu, wanachuoni wetu walivyoelewa haya maneno. Sasa Ashafiia, ukiwasoma Shafiia kina Alimamu Rafi'i, kina Imamu Nawawi, akina Albaghawi, kina Alimamu Almawardi, Shafiia wao na ndo Shafi ndo sisi, wanasema anniyatu mahalluha alqalbu watalaffudhu biha mustahabu. Talaffudhu binniya mustahabu, nia mahala pake ni moyoni, na kuitamka ile nia ni jambo zuri. Liyusaida lisanu alqalba, ili ulimi usaidiane na moyo. Na sote dunia nzima tumekubaliana sote kwamba naam, nia mahala pake ni wapi? Hakuna anopinga, nia mahala pake ni moyoni. Sasa Mtume akatuambia tuitamke au tuache? Mtume hajasema. Ulama wa Kishafii wanasema ni jambo jema kutamka nia, kwa sababu ulimi utasaidia moyo. Wengine wakatuambia anniyatu mahalluha alqalbu watalaffudhu biha bid'a, nia mahala pake moyoni na kuitamka nia ni nini? Ni bid'a. Wote wawili hawa waliosema anniyatu mahalluha alqalbu watalaffudhu biha mustahabu na waliosema anniyatu mahalluha alqalbu watalaffudhu biha bid'a, wote hawa wawili maneno yao sio hadithi. Haya maneno anniyatu mahalluha alqalbu watalaffudhu biha bid'a, haya maneno haya sio hadithi. Ikiwa dalili tutakazoshika kwenye dini ni mbili tu, kitabullahi wa sunna, haya sio kitabu na wala sio sunna. Na waliosema anniyatu mahalluha alqalbu watalaffudhu biha mustahabu, na hiyo pia sio hadithi. Huo ni uelewa, recognition ni uelewa, na kila mmoja ameelewa alivyoelewa. Hakuna ruksa kubughudhiana. Walosema ni bid'a kwa sababu wasema Mtume hajasikiwa akitamka nia, au sio? Mtume hajatamka nia, kwa hiyo kuitamka na imekwenda mpaka kubughudhi nia za saumu. Wana msikitini bwana, na waitu sauma ghadi, Mtume hajafanya hayo, au sio? Uelewa huo ni uelewa. Tunaelewana hivyo? Nini msingi wa haya maneno? Iachwe mara moja ile tabia ya kubughudhiana kuhusu nia. Kinachozunguka mno kwenye masala ya nia sio nasu, ni uelewa. Jamani, wanaelewa? Wanaozungumza zungumza kuhusiana na nia, hadithi ndio hii, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Hadithi ndio hii. Maneno mengi yaliyobaki chimbuko lake sio nasi, sio hadithi. Ni kitu gani? Na hatugombani kwa tofauti ya kuelewa. Lazima tutofautiane kufanyaje? Kuelewa. Na tofauti zetu ziendeshwe kwa adabu na kwa lugha nzuri. Hiyo, wasomaji wenzangu, ndiyo hadithi ya kwanza kwenye kitabu hiki, na mimi nadhani inshallah niishie hapa. Wallahu waliyu tawfiq. Ni ule utaratibu wa kuuliza, ikiwa kuna la kuulizana tunaliweza tutalijibu, hatuliwezi tutalipeleka kwa wanaoliweza, inshallah tutasaidiana. Karibuni. Iya, wewe hujanuia, umeazimia. Kuna tofauti kati ya kunuia na kuazimia. Ili kuitwe kunuia, huwezi kunuia nyumbani alafu ukaja kusali msikitini. Unajua ukishanuia ujue swala imeanza, au sio? Kitendo cha kunuia maana yake swala sawa sawa. Ukisema nia ni sharti, sawa sawa. Ukisema nia ni nguzo, unanielewa? Tayari ushaanza swala yako. Sasa mbona umeanza swala unatembea? Inaruhusiwa mtu kusali huko anatembea? La, uje unuie hapa, usimame uswali hapa. Wallahu a'lam. Na hayo nimeyasikia sana mimi maneno, mtu anakaa zake, anakaa Mbagala au Mwenge au Kimara au Kigamboni, hizi ndio pembe za Dar es Salaam, au sio? Alafu kule Kigamboni anaweka nia, salli fardhu dhuhuri lillahi taala, anawasha gari yake, kashanuia. Humu njiani anaongea na simu, anafanya kila kitu, kuna mjikaswida kwenye gari, anashiriki kuimba kidogo, anakuja Akifika msikitini, Allah, nimenuia Kigamboni. Mahadha, isome na mimi aya ya kwanza sura ya 23 na aya ya pili. Mola anasema kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'una. Mwana Muislamu atakiwa kusali akiwa ananyenyekea, na miongoni mwa unyenyekevu ni kuswali ukiwa umetulia. Inaitwa iskanul jawarih, ni kuvituliza viungo. Wakati unaswali viungo vyako vitulie. Ikhtisaran shadidan, mpango wa kunuia Marekani, ukenda ukaswali Russia, hapa hujanuia wewe, umeazimia kusali. Wallahu a'lam. Naam, alhamdulillah. Allahumma akrimna binuri alilmi wa zayyina bizinati alfahmi. Allahumma akhrijna min dhulumati alwahmi. Allahumma rabbana faqihna fi ddin waftah alayna futuha alarifin warzuqna ilma alanbiyai walmursalin walatqiyai walshuhadai wassalihin. Allahumma ya rabbana faj'alna min alulamai alamilin walawliyai alsalihin ala'immati almahdiyin alqaimina bihifdhi namusi ddin walqurai walmufassirin walfuqahai walmuhaddithin alladhina la khawfun alayhim wala hum yahzanun birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal Allahu minkum as-siyama wal qiyam.
Kuelimisha ndiyo sana, wanakataza ushirikina, wanahubiri yalo mema, faidika nuru njema, hata kama haujasoma, faidika utaelimika, mashekhe wake wa uhakika, mengi ya dini utafaidika.